Wananchi wametakiwa kuacha tabia ya kushabikia kwa kulalamikia askari wa usalama barabarani wanaposimamisha na kukagua magari yanayosafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hayo yameelezwa leo Septemba 19, 2024 na kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi Sakapu Butusyo Hakimu Mwambelo, ambaye pia ni afisa mnadhimu wa Jeshi la Polisi Trafiki Kuu, wakati alipokuwa akifanya operesheni ya kukagua magari stendi kuu ya mabasi mkoani Geita.
Ni kwamba tuko kwenye operation kwa sababu ajali zimezidi, ndugu zetu wanakufa. Nafikiri miezi miwili mlioiona tumepoteza watu wengi sana, na operation hii siyo ya mara ya kwanza, ni mara nyingi tunafanya. Magari yanayotoka mikoa mbalimbali, kutoka Mwanza kwenda Tabora, kutoka Geita kwenda wilaya au mikoa mbalimbali, imefungwa ving'amuzi. Hivi ving'amuzi ni vidhibiti mwendo, na mara nyingi ukiwa kwenye gari abiria, hivi ving'amuzi dereva akiwa spidi vinapiga alamu, mara nyingi vinapiga alamu, lakini watumiaji au wasafiri tunakuwa hatujui hii alamu manake nini. Hii alamu inaonyesha kwamba dereva ameoverspeed. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe abiria uliye ndani ya gari, utakaposikia alamu, wewe toa taarifa kwa dereva na kwa kondakta, mbona hii alamu inaashiria kwamba una overspeed. Ninachoomba wasafiri wote, wananchi, pindi dereva au kondakta anakiuka sheria za usalama barabarani, tupaze sauti, tuseme kwa pamoja, tuwe kitu kimoja, tupige kelele. Tunapita, askari wa trafiki wako wengi na vituo viko vingi, lakini dereva anapokiuka sheria za usalama barabarani hatutoi taarifa, ila tatizo litakapotokea tunaanza kulaumu kwamba alikuwa na overtake ovyo. Ajali nyingi zinatokea ni kwa sababu sio kwa ajili ya utaalamu, ni kwamba tunaita human error. Dereva ana overtake bila kujiridhisha watumiaji wengine wa barabara. Utakuta zebra, watoto wamepata elimu kuvuka kwenye vivuko, lakini dereva anaonga, anagonga watoto, anagonga wazee, anagonga vijana kwenye zebra badala ya kusimama. Na hii imetokea. Barabara ni ya matumizi ya kila mtu, awe ng'ombe, awe paka, awe mwanadamu. Utakapoona ng'ombe anavuka, usiende kugonga, na yeye ana haki ya kuvuka, na alama zimewekwa sehemu ambazo wanyama wamepita, lakini wadereva hawazingatii hivyo. Hasa wakati wa usiku, utakuta dereva amegonga ng'ombe, gari limeanguka, watu wamepata madhara. Dereva ana overtake, haoni mbele, ana overtake malori matano bila kuchukua tahadhari. Na sisi abiria tuliokaa ndani ya gari tunaona, tuliokaa mbele tunaona, na tunakuwa mashabiki, lakini tatizo likitokea tunaanza kulaumu. Pazeni sauti dereva anapokosea. Tukikaa kimya, dereva yuko kimasilahi zaidi, hayuko kuangalia kwamba nimebeba kina nani. Jamani, kumbukeni, wengi wetu tumewahi fiwa na ndugu zetu waliopata ajali. Utakuta watoto yatima wamejaa, wenzetu wako kifedha zaidi. Ninawaomba wananchi, abiria wote tushirikiane pamoja. Jeshi la polisi tupo kazini. Mfano, askari anapoingia kwenye gari, anakagua gari, anaona dereva na makosa. Watu abiria tulio kwenye gari tunaanza kumzonga askari, unatuchelewesha. Kumbe dereva hana leseni, kumbe dereva hana Je, ni dereva halali? Lakini askari anapouliza maswali, anapomhoji dereva akamkuta ana makosa, abiria tunasema mnatuchelewesha, mnatuchelewesha. Haya, dereva anaendesha gari ambaye hana leseni, alafu mbele yake mkapata matatizo. Kwa kweli bima hamtalipwa. Wewe mtoto wako umeumia, hata yule aliyeumia hana compensation yoyote, kwa sababu yule dereva aliyekuwa anaendesha siku hiyo hakuwa na leseni. Kwa hiyo ninachoomba abiria, tusishabikie na kusema tunachelewa. Unachelewa, bora uchelewe kufika kuliko kufanya nini, kuishia njiani. Utakuta lile gari limesimamishwa kwa sababu dereva aliovertake sehemu ya hatari, lakini amesimamishwa, lakini abiria mnashabikia. Ndugu zanguni, tupo kazini, tusaidiane. Kuna namba za RTO au kutoa taarifa sehemu yoyote.